Gilly Bonny Online TV.
Yuko wapi? Kaka Mwita, ungekuja hata kusalimia na bro zangu James Mbowe, hebu bwana uje usalimia, hata kusalimu tu na yenyewe. Karibu sana, toe salamu yako alafu nitazungumza. Karibu. Yeah.
Peoples. Peoples. Awali ya yote itifaki meza kuu imezingatiwa. Na pasipo kupoteza muda, asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo umenipa niweze kusalimia. Labda mimi niwatie moyo. Mapambano ama ajenda tunayoipigania katika taifa letu, na hii Profesa Laitan amekuwa akisema mara nyingi kwamba tulipigania uhuru ili tuwe huru kwenye nchi yetu. Sasa ninyi mnafahamu at least Chadema tuna room ya kuzungumza na kusema mambo yetu, kuikosoa serikali na kuwakosoa viongozi. Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi hakuna mtu mwenye uthubutu wa kumkosoa kiongozi, na ushahidi wa hilo nalolisema ni Bwana Job, anaitwa la katikati anaitwa nani?
Job Houston Ndugai.
Job Houston Justina si Ndugai. Sasa ameonja matunda ya kile ambacho sisi tumekuwa tunapigania kwa niaba yao. Sasa hivi pengine Mheshimiwa Mwenyekiti ungepata nafasi, mchakato umekwenda vizuri, wanampongeza Dr. Tulia kwa uteuzi, lakini wakitoka kwenye kamera wanayozungumza sio yale ambayo wanayazungumza kwenye kamera. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chaso, mmepata uzoefu kutoka kwa viongozi waliowatangulia, lakini na ninyi, mwanadamu yoyote anaishi kwa mpango na kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha yako kwanza tafuta ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukiishi kwa kusudi la Mungu huwezi akaja mtu akakutisha ukaogopa, kwa sababu unawaambiaga watu. Kuna msemo kwenye Biblia unasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio ni miaka 70, na akiwa na nguvu ni miaka mingapi? Sasa ukweli ni kwamba mimi nafikiri maisha ya duniani sio ya umilele, lakini maisha baada ya hapa kwa sisi waamini wasomaji wa Biblia tunaamini maisha ya baadaye ndio ya umilele. Haya ni maisha ambayo tunapita, lakini katika kupita Mungu anataka vile vile tuweze kuacha alama katika taifa letu. Tambueni, mimi nasema sana Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika sekunde. Nilikuwa nashughulikia passport yangu ya kusafiri. Kuna kitu kidogo inaitwa stika. Ninyi mnafahamu. Stika nikanunua shilingi 500, lakini nikauziwa 1000 kwa ajili ya kubandika kwenye ile fomu yangu. Nikamshukuru Mungu sana, ile stika haijaandikwa Tanzania bara. Stika imeandikwa Tanganyika. Sasa nikasema kwenye mambo ya msingi haya, ile stika sio kitu kidogo, ndio inatambulisha utaifa wetu kama Watanganyika. Nikasema kupitia hii stika nitakuja kupata nafasi ya kuzungumza zaidi kwa habari ya kuidai Tanganyika yetu irudi. Si mnanielewa vijana? Sasa kwa sababu hapa profesa yupo na mimi sitaki kuharibu muda wake, labda kama ingekupendeza mwenyekiti, kwa sababu na mimi nitaondoka na watu wengi walitamani kufahamu ni kipi kinaendelea kuhusiana na msiba wa kamanda wetu Sara aliyetwaliwa katika maisha haya siku ya jana katika hospitali ya Rabininsia Tegeta. Ninaomba niseme machache, maana najua kuna watu wanafuatilia kupitia Clubhouse, lakini pia kupitia YouTube. Jana tulikaa kikao sisi upande wa chama pamoja na familia kwa ajili ya taratibu za kwenda kumpumzisha Sara kwa heshima anayostahili, kwa sababu Alama aliyoiacha katika chama chetu itaendelea kuishi kwa kipindi kirefu. Sasa ratiba ni kwamba siku ya Jumatatu tutamwaga Sara, mwili utachukuliwa hospitali ya Lugalo. Muda probably itakuwa ni mchana, kwa sababu tunatarajia tuwe na ibada ya kuaga mwili Dar es Salaam, kisha baada ya hapo tutasafiri kuelekea Tanga kwa ajili ya kumpumzisha siku ya Jumanne. Kwa hiyo ninapoondoka hapa pia ninaenda Kimara ulipo msiba. Kwa wengine kama mngependa kufika msibani ni Kimara mwisho kwenye lile daraja la wanaovuka daraja pale kwa miguu. Ukivuka tu lile daraja kuna barabara inaingia mkono wa kushoto kabla ya kufika roundabout. Unaenda moja kwa moja unaulizia kwa masista. Ukifika kwa masista utakuta magari yamepaki nyumbani. Ulipo msiba ni chini tu kidogo, kama mita hazifiki hata 30. Kwa mtakaoweza kufika, na kwa sababu sisi Chadema tunaamini katika Chadema family, Chadema ni familia moja, ninaomba wale ambao mtaweza basi muweze kufika. Lakini kwa hatua nyingine, kwa kupitia ukurasa wa Kaka Mwaipaya Clubhouse tutaendelea kutoa updates zaidi, na maana kulikuwa na mashauriano kuhusu eneo la kufanyika ibada. Je, tufanyie pale pale Lugalo au twende kanisani? Kwa tukienda kukubaliana hayo, ninafikiri tuta update tena kupitia ukurasa wa Kaka Mwaipaya. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana ndugu zangu wa Chaso, endeleeni kukipigania chama chenu kwa gharama, kwa sababu ndio kimebeba hatima ya maisha ya Watanzania na future ya watoto wetu. Mungu awabariki sana.
Kamanda Bibos, naitwa Mwalimu John Pambalu, ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Nitumie jukwaa hili kupaza sauti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.